Naam, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 2021, nikukaribishe tena ndani ya meza ya magazeti. Utakuwa nami leo Scholastica, ambatana nami mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki ni Vodacom, wanakuambia twenzetu mjini. Cha kufanya, fanya miamala vyovyote vile unavyoweza ili ukapata kujipatia zawadi kemkem, ikiwemo bajaji, bodaboda na hata gari. Miamala yako ndio itakayokuwezesha kufika mjini. Hao ni Vodacom. Tupate break kidogo, tusikilize maneno kutoka kwa wadhamini. Tukirejea moja kwa moja naenda kukusomea vichwa vya magazeti, ambapo leo nitakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, lakini pia nitakuwa na Mwananchi, bila kusahau Majira, Habari Leo, na katika upande wa michezo nitakuwa na gazeti la Mwana Sport. Tuwasikilize Vodacom, tukirudi moja kwa moja tunaenda kusoma magazeti.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, tumeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah! Tumeshinda gari.
nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, hawa ni Vodacom wanakuambia twenzetu mjini. Fanya miamala unavyoweza ili ujishindie zawadi kutoka Vodacom. Hivyo ndivyo tunavyoenda mjini na Vodacom. Bana, nikianza na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema nitafoka kwa kalamu. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amenukuu anasema nitafoka kwa kalamu. Aagiza wakuu wa mikoa kuwapanga wamachinga. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine nasema mamlaka za serikali zatakiwa kutunga sheria afya ya mtoto. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mkataba wa bilioni 165 ujenzi uwanja wa ndege Msalato wasainiwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema serikali yafafanua urejeshaji vifaa maduka ya kubadilisha fedha. Habari hii utaipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikupeleke katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kuu inasema Rais Samia atema cheche. Atema vipi cheche? Pata nakala yako ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema vituo vyote vya afya kuwa na mashine za kisasa nchini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine inasema Dr. Mwinyi afanye uteuzi wa viongozi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini katika habari picha hapa namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza, akiwa anaonyesha ishara na mkono wake wa kulia. Lakini pia habari nyingine ambayo ipo katika habari hii, katika gazeti hili inasema filamu Royal Tour kuwaleta watalii lukuki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nikupeleke katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema Wateule msinichukulie poa. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona wamemnukuu, anasema wateule msinichukulie poa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kazi ya rais kupigia debe utalii yaanza kuleta fursa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Vikwazo kwa Makamba, Mbarawa kijaji hivi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikupeleke katika gazeti la Mwananchi ambapo Mwananchi habari kuu inasema nani kufuata panga la Samia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Rais Mwinyi ateua viongozi 14. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Viongozi wanawake wa nguvu nchini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Bana, nikiachana niseme nikuache na nikiachana na gazeti hili la Mwananchi, niende katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira habari kuu inasema Samia wapiga nyundo mawaziri na makatibu. Atangaza kuongea kwa kalamu, awatumia salamu waliomchukulia poa, asema kwenye uongozi hatarajii kutoka foka. Haya, habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mbaloni wakidaiwa kukutwa na meno ya tembo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 10. Serikali yatoa kauli kwa wenye maduka ya fedha. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Marasi wapangeni upya wa machinga, Rais Samia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema TAMWA wapongeza uteuzi wa mawaziri wanawake. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru. Nikiachana na gazeti la Majira nikupeleka katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kuu inasema Samia au nguruma, asema atafoka kwa kalamu, serikali itaendeshwa kwa matendo makali, awatolea uvivu waliofikiri ni dhaifu, aahidi marekebisho zaidi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. 4,000 kutua Tanzania onesho la utalii EAC. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ateua CAG wengine 13. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Machinga kupangwa upya kote nchini. Maana machinga mjiandae, maana mpangilio mpya tena nchini unaanza. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, habari hii utaipata. Wanasiasa wachambuzi wapongeza uteuzi wa Samia. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi, haya, hii habari tayari, lakini tu nikwambia kwamba Vodacom ndio wanaendelea kutupa shavu nono ndani ya kipindi hiki cha meza ya magazeti. Ni kupeleka moja kwa moja katika upande wa michezo, ambapo kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba katika upande wa michezo nitakuwa na gazeti la Mwana Sport. Nitakusomea katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwana Sport. Mwana Sport, habari kuu kabisa hapa ambayo naona ina mkorezo, nasema Simba Sports Club yacheza akili ndefu, wadau wawapigia saluti kukiwasha na Warundi Arusha. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwana Sport. Habari nyingine nasema Nabi apewa mechi mbili, kilichowaponza Yanga ni hiki hapa. Pata nakala yako ya gazeti la Mwana Sport. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Magori afichua popo alivyopora star kimataifa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwana Sport. Lakini leo bana UEFA Young Boy watacheza na Manchester United saa 1:45 usiku. Popote pale ulipo shabiki wa mpira, wewe shabiki wa Manchester United, leo bwana Manchester atakiwasha na Young Boy, ambapo watacheza muda ule wa saa 1:45 usiku. Hiyo ni UEFA. Lakini niseme tu ya kwamba asante kwako wewe ambaye umeweza kutufuatilia sisi Serengeti TV, ikiwa tunaendelea kukupasha habari mbalimbali kutoka katika studio zetu hizi za Serengeti TV. Na hapa niseme sina la ziada katika meza ya magazeti. Mimi ni Scholastica Joseph. Ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Facebook tunapatikana Serengeti TV, Instagram Serengeti TV, na bila kusahau kule nchini Twitter bana tunapatikana Serengeti TV. Tukutane tena siku nyingine katika vipindi vinavyofuata.